Bwana, mpaka mwaka 2022 uweze kuisha, huenda Harmonize akawa ni moja kati ya wasanii walioshiriki kwenye collabo nyingi sana. Hii ni baada ya siku ya leo msanii kutokea Zambia ROBERTO kuweza kurelease track ambayo amemshirikisha Harmonize, ngoma ambayo imekuwa uploaded kwenye channel ya ROBERTO kutokea Zambia, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Naogopa, ambayo mpaka sasa hivi ina masaa 2 ikiwa na views 5600. Sasa Harmonize bwana anaweza akawa ni msanii ambaye atakuwa amefanya collabo nyingi sana kwa mwaka huu 2022 mara baada ya kudrop ile collabo yake aliyokuwa ameshirikishwa na Marioo, ngoma inaitwa Naogopa. Lakini Harmonize pia ametudokeza kwamba kuna ngoma itakuja ambayo ameshirikishwa na Dragon ambaye ni DAYNA NYANGE, ambaye amewahi kufanya kazi pia na msanii kama Davido. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuriposti posti ambayo aliiweka DAYNA NYANGE kwenye story yake. DAYNA NYANGE, they not ready for Naye, Dragon featuring Bakhresa, yani akiwa anamaanisha kwamba DAYNA NYANGE akiwa amemshirikisha Bakhresa, ngoma ambayo itakwenda kwa jina la Naye. Bwana Harmonize anakuwa ni msanii ambaye anaendelea kufanya collabo na wasanii wa kike kutokea Tanzania. Hii ni baada ya kumuona kwenye collabo mbalimbali akiwa ameshirikishwa na msanii kama Angela, lakini vile vile pia amewahi kutoa ngoma na Lady Jaydee, Nandy pamoja na Maua Sama. Pia ikumbukwe Harmonize ni msanii ambaye ameweza kujiwekea rekodi yake ya kufikisha views milioni 1.3 ndani ya sekunde 23, lakini vile vile mwezi huu umekuwa ni mwezi wenye mafanikio kwake kwa kuweza kuongoza kwa stream pale katika platform ya Spotify kwa kuweza kuwaburuza wasanii vigogo ambao wametoa kazi nyingi kwa mwezi huu. Sasa nini maoni yako kupitia ujumbe huu ambao ameweza kushare Harmonize? Drop comment yako. Hala is your boy Mr. Update.